Tunaendelesha mwendelezo tukizungumza kuhusu mwanamume kumpenda mkewe. Hili ndilo kusudi la Mungu, mwanamume kumpenda mkeo. Mwanamume mpende mkeo kimwili, kiroho, kihisia. Unapaswa kumpenda mke wako kiroho na kimwili na kihisia. Mume, hakikisha unampenda mkeo hata kama inakugharimu kiasi gani, mpende tu, kwa sababu hilo ni andiko na ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma kwa ajili ya kumpenda mke. Tunaangalia katika kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wake wa 25. Tunasoma tusikie neno la Mungu linatuambia namna gani. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma Waefeso 5:33 inasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Bwana tusaidie sana. Bwana anatuambia kwamba unavyoitunza nafsi yako ewe mwanamume, hivyo hivyo hata nafsi ya mkeo ipende pia uitunze, kwa sababu neno la Mungu linatuambia mara nyingine ya kwamba lile usilolitaka wewe wakutendee na wewe usimtendee mtu mwingine. Ukijua kwamba mimi nataka wanitendee hivi, basi wewe uwe wa kwanza ujitokeze uanze kutenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukijua kama ukimpenda mke wako kama nafsi yako, hautakuwa na uchungu naye. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba usiwe na uchungu na mkeo, bali umpende mke wako. Usiwe na masikitiko naye. Usiwe na masikitiko na uchungu ndani ya moyo wako, ewe baba, kwa sababu ukiwa na masikitiko na machungu kwa ajili ya mke wako, machungu hayo ambayo umeyatunza ndani ya moyo wako, ambayo hayana mwisho, maana hayo machungu ambayo nayatunza, hayo yataleta madhara, yataleta madhara makubwa katika ndoa yako. Kama wewe mume utakuwa mtu wa kubeba uchungu, ndoa itakuwa chungu tu, haitakuwa na furaha, haitakuwa na ladha, bali ondoa uchungu ili moyo wako uchangamke, uwe na furaha. Tunalisoma hili neno katika kitabu cha Wakolosai sura 3 mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Amina. Muwapende. Mkiwapenda hamutakuwa na uchungu, hamutakuwa na manunguniko nao. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana Yesu atutie nguvu. Bali inatubidi tuwe na moyo uliochangamka, maana moyo uliochangamka ni dawa tosha.
Kwa mwili wa mwanadamu, kwa roho ya mwanadamu, kwa nafsi ya mwanadamu, kwa akili za mwanadamu. Moyo uliochangamka ni dawa tosha. Ondoa majungu, ondoa manunguniko, ondoa neno la uchungu kwa ajili ya mke wako. Ondoa masikitiko, ondoa uchungu. Usiwe na uchungu kwa mke wako, bali umpende. Tunaangalia hili neno katika kitabu cha Mithali sura 17 mstari wake wa 22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana tusaidie sana. Unasikia? Ukiwa na uchungu uchungu, utakuwa na hatia, utakuwa na hali ambayo itakusababisha usifurahie ndoa, itakusababishia usiwe na upendo kwa mke wako. Lakini Mithali ndiye ametupatia dawa ya moyo huu ambao unakuwa na uchungu, kwamba ujipe furaha ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Changamka mwanaume, mpende mke wako, mchangamkie. Ni mke wako huyo, sio mke wa jirani yako. Ati bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Ukiwa mwenye kununa nuna, ukiwa mwenye kununa nuna, mifupa yako itakuwa mikavu, itakauka. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuweze kuwa na hii dawa ambayo inaleta changamko kwa moyo. Wanaume, acheni kumchosha Mungu. Kiwango cha kumchosha Mungu kimekuwa kikubwa sana. Mumemchosha Mungu kiwango kikubwa mpaka watu wanaanza kusema eti watenda mabaya ni wema. Ni wema machoni pa Bwana Mungu. Ati Mungu anayehukumu waovu wenyewe wanajilinganisha na yeye na kuchukua heshima zake na kujilinganisha na yeye kwamba wao ni wanaume na Mungu ni mwanaume. Sasa hukumu za Mungu kwa hawa waovu ziko wapi? Msisababishe watu kuanza kunukuu maneno haya na kuyasema hayo maneno. Lakini Bwana anakuja kuweka kila vyenye vilifichwa, ataviweka hadharani, ataviweka wazi. Mambo yote samani atayaweka wazi, zilizofichwa mlivyovitenda, mkijifurahisha kwa watu na kuonyesha watu kwamba mko sawa, mko sawa na mko sawa. Mungu anakuja kuviweka hadharani, nje, wazi wazi, mchana kweupe. Sasa tutakimbilia wapi? Bwana tusaidie. Maana Bwana alisema, sema, sikutumi wende uwabembeleze. Mpaka nikaja kuona, nikaonyeshwa wakati huo fulani, nikaona niko nasema na hawa wababa ambao Bwana amenipatia ujumbe wao. Niko nasema sasa, mimi ni kama nilisema sana, nikawaambia, nikaanza sasa kutaka kuwabembeleza na kuwaplizi. Nikaona mtu anakuja ananivuta, ananichukua na kunikamata, kaniambia, haukuambiwa kwamba uwabembeleze? Hapa hakuna kitu cha kubembeleza. Acha. Akanitoa ule mtu, akanichukua, akanipeleka. Aliponipeleka, Mungu wangu atusaidie. Mungu atusaidie. Matokeo hayatakuwa mazuri. Matokeo hayatakuwa mazuri tafadhali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukijua, huu ni mfano tu naleta wa Biblia. Wakati Malaika alikuja kwa Lutu akamwambia Lutu, kusanya vitu nenda, maana mimi Bwana ninataka kuangamiza mji. Tunajua alimkokota akampeleka akamwambia wewe uende. Sasa yaliyotokea, aliangamiza ule mji. Roho akaniambia, ambia watu kwamba jinsi yalivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kwa wakati wa mwana wa Adamu kurudi. Roho akaniambia ati watu walikuwa wakila na kunywa, na hivi watu wako wanakula raha, wanakula raha, wanakula na kunywa. Haijamkataza Mungu kufanya kile ambacho anataka kukifanya. Ambacho Mungu amekukusudia kukifanya atakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atutie nguvu, atusaidie. Atiambia watu yaliyofanyika kwa wakati wa Nuhu, Bwana atayafanya. Maana walikuwa wakila na kunywa, na watu hivi wanakula na kusherehekea na kunywa, lakini watakuja kujikuta parapanda inalia kama vile wenzao nao wakati wa Nuhu. Aliwaambia tubuni, ingieni kwenye safina ambaye ni Yesu Kristo wa sasa. Lakini watu waliangalia wakamzihaki Nuhu, wakasema uzee umemsumbua. Wengine wanasema huyu mwanamke kama alichanganikiwa, kama anakosa nini, kama amechanganikiwa, kama amerukwa na akili. Ati wewe waambie, maana wakati wa Nuhu, Nuhu alisema gharika yaja, lakini hawakujali, wakamuzihaki. Walikuwa wako wanakula na kuolewa, walikuwa wengi, walikuwa wakila na kunywa, wengine walikuwa wakioa na kuolewa, lakini haikumkataza Mungu asilete gharika. Hivi ndivyo waambie watu wa ulimwengu wa sasa, wanakula, wanakunywa, wanaoa na kuolewa. Waambie watajikuta parapanda nalia, watabaki katika hizo, watastuswa kama vile neno linasema ni kufumba na kufumbua. Bwana hata angalia kwa sababu una programu ya kuoa kesho, eti mzuie Mungu asililishe parapanda. Haya hayahusikani na Mungu, hayo hayambabaishi wala kumtetemekesha Mungu. Mungu haangalii kwa sababu una programu ya kujenga maetaje na mabuilding na makampuni kwamba asifanye kile akitakacho. Hiyo haimtetereshi Mungu. Roho akaniambia, angalia, angalia hapa, angalia, tazama hapa. Ndipo nilipoangalia nikaona mwanamke yuko katika uchungu. Akaniambia, angalia huyu mwanamke karibuni anataka kuzaa. Haleluya. Huyu mwanamke anataka kujifungua. Huyu mwanamke yuko katika machungu makubwa mazito. Angalia, karibuni atazaa huyu mwanamke. Akizaa, finale. Bwana Yesu atusaidie. Bwana akaniambia, Roho wake akaniambia, angalia watu wanacheza na dhambi, angalia watu wanakula raha za ulimwengu, lakini hawajui kujiliwa kwao, hawajui siku wala saa, hawaangalii majira na nyakati, hawatambui muda kwamba unayoyoma, muda unakwenda. Wanapumbazishwa na mambo ya ulimwengu, hawana habari ya wokovu, hawana habari ya parapanda kulia. Lakini tarumbeta ikipigwa, Bwana hataziwiliwa na programu zenu, hataziwiliwa na ujenzi wenu, hataziwiliwa na mikataba yenu wala mambo ambayo mumeegamia ndani. Parapanda italia. Haleluya, haleluya. Ati mwanamke anakuwa kwenye uchungu, karibuni atazaa. Amina, amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi ikiwa Bwana kama iko na tuagiza na kutushauri na kutuambia namna itupasavyo kuenenda, basi Mwanadamu ambaye umeambiwa kwamba una macho ya kuona, una akili za kutambua ya kwamba hivi mvua itanyesha, unajua namna ya kujiandaa, unajua kutambua wakati wa baridi na wakati wa joto. Kwa nini huwezi kutambua wakati wa kujiliwa kwako? Kwa nini huwezi kutambua majira ambayo tunaona kwa ulimwengu? Mambo ambayo yalikuwa hayatendeki yanaanza kutendeka. Yesu alisema, kwa mtini jifunzeni, tawi likichanua hapo mwajua muda wa mavuno na karibia. Mwanadamu uko katika hali gani? Mwanadamu uko katika hali gani? Yo, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ziki ambazo Wakristo wako wanapata. Unajua uchungu ambao Wakristo waamini wana wa Mungu tuko tunapata. Unazijua? Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua mpinga Kristo alishaingia katika makanisa, katika madhehebu. Sasa kwa macho yako ukiangalia mtu yuko nafikia kujiita kwamba yeye ndiye Yesu wa watu fulani. Unaona mtu anajiita kwamba yeye ndiye Yesu Kristo. Eti naye kwa Pasaka atauawa. Mwanadamu, unaweka akili zako na fahamu zako wapi ili utambue majira ya kuja kwa mwana wa Adamu? Ujiandae, tujiandae. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa makanisa hamjaona watu wako wanampinga Yesu Kristo. Kwa madhehebu hamuyaoni hayo. Hakuna dhehebu ambalo linakwambia mimi simuamini Yesu Kristo, simuamini hata kidogo. Ukimuuliza ndugu, kwa nini haumuamini Yesu? Simtaki tu, simupendi, simtaki huyo Yesu. Haumtaki kwa sababu ya nini? Anasema yeye ni Mungu, anasema yeye ni mwana wa Mungu. Ya, binatuchanganya. Sasa kama vinakuchanganya kwa sababu gani humwendei Yesu Kristo? Muulize Bwana, Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa ni wakazi gani? Si ndiye wa kutuonyesha? Ndiye wa kutuombea kwa kuugua? Ndiye wa kutuelekeza? Ndiye wa kutuongoza katika njia ya kweli na uzima. He? Yesu alisema namna gani kwa neno lake? Mtu asipokuwa na mimi, yani hana Baba ndani yangu, ndani yake. Kwa sababu Baba yumo ndani yangu na mimi nimo ndani ya Baba. Sasa mtu asipopita kwa njia yangu mimi Yesu, hataingia kwenye uzima wa milele. Sasa watu wanasema hatutaki huyo Yesu, hatumjui, ni mitume, ni vitu gani, hawataki hata na kumsikia. Kama hautaki kumsikia, unatakia mbingu nini? Unatakia mbingu ya Mungu nini? Utaenda ahera, utaelekea jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipopitia kwa Yesu ambaye ni njia ya kweli na uzima, utapotea, wala haitamgharimu Mungu kitu. Itakugharimu wewe mwenyewe katika mateso ya jehanamu. Utaelekea ahera. Bwana Yesu atusaidie sana. Jehanamu inakungoja wewe usiyemwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wako, na kuamini kwamba alikufa akafufuka, na kuamini na kumwamini kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima atakayetufikisha kwa Baba. Si ni yeye ndiye aliyetupatanisha na Mungu Baba? Sasa haumtaki kwa nini? Yesu alikuja kuokoa ulimwengu, lakini wabishi walibakia hapo kwenye madini tena na wengine. Bwana tusaidie. Alafu tukiangalia namna mambo yako yanaendeka kwa ulimwengu, unaona dalili za kuja kwa Mwokozi wetu Yesu zinakaribia. Sasa inakubidi ulinde moyo wako ili usije kumfanya mwanadamu kuwa kinga lako, ili usije kumfanya mwanadamu kuwa Mungu wako. Ukijua neno la Mungu linasema ya kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa.
Ukijua hilo neno ambalo watu wanazungumuza kwamba Mungu yuko wapi aje sasa ahukumu waovu, utalipata hilo neno katika kitabu cha Malaki sura 2 mstari wa 17. Ndipo sasa inatubidi kulinda mioyo yetu, tusiwe watumwa wa watu, tusiwaabudu watu, tusiwafanye watu kuwa tegemeo letu wala miungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika kitabu cha Mithali sura 4 mstari wake wa 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana atusaidie ili tulinde mioyo yetu, ili tujilinde, na Bwana atatupatia thawabu na taji ya uzima wa milele.